Mola Karimu, kwa baraka za Hashimu, kwa baraka za Hashimu, walipe kula la kheri wote wa hisani, huko Omani, huko Omani, huko Omani. Mola walipe wote wa hisani, kwa baraka za Hashimu, kwa baraka za Hashimu, kwa baraka za Hashimu, kwa baraka za Hashimu, Mola walipe wote wa hisani, wote nchini Omani. Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, Mola umlipe kula la kheri, wape baraka na nuru, wape baraka na nuru, waepushie kula hasad, kula hasad ya
Ni furaha iliyosheheni hapa siku ya tarehe 6 ya mwezi wa pili 2025 kutokea katika kata hii ya Kibuta, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, ambapo Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kutokea nchini Oman amekuja kufanya uzinduzi Masjid Al-Muhaimin ambao unapatikana katika kijiji hiki cha Kibuta. Yapo mengi ambayo yamejiri katika uzinduzi huu. Nikukaribishe kwa ukaribu kabisa uweze kushuhudia kile ambacho kilianzia mwanzo mpaka kufikia tamati.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar walillahil hamdu.
Allahu akbar, walillahil hamdu.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bihamdi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Allahu akbar. Allahumma salli ala sahabi
Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad,
wa ala azwaji wa ala dhuriyati
Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad.
wa ala ansari wa sallim tasliman kathira. Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Ni ugeni wa Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, mwenyekiti na rais wa taasisi ya Al-Wadud duniani, lakini pia tumeambatana na viongozi mbalimbali na wanachama wa taasisi ya Al-Wadud. Lengo na makusudio ya kufika hapa ni kwa ajili ya uzinduzi wa msikiti huu.
Lakini kabla ya kuanza taratibu zote za ratiba, nilikuwa naomba kwanza tungekaa katika swafu nzuri. Kawaida Waislamu huwa tunakaa katika utaratibu fulani hivi. Wale wazee kidogo ndio huwa tunawapa nafasi ya kuegemea egemea. Lakini kama unajiona kijana shababi ambaye unaweza ukakaa katika swafu vizuri, basi itakuwa vyema, lakini wazee tuwaache katika kuta hivi. Wazee ruksa kukaa katika kuta.
Hata huku Sheikh wazee.
Lakini pia nilikuwa naomba wazee waje huku kwa ajili ya nyinyi ndio wenyeji wa eneo hili, kwa hiyo karibuni sana huku mbele, msiwaache wageni wenyewe wakawa wamekaa huku. Karibuni huku wazee wangu tafadhali. Basi kwa haraka haraka katika kuanza ratiba yetu, kawaida Waislamu huwa tunaanza majambo yetu kwa fatha, lakini pia tutapata ma tayassar min alquran. Lakini baada ya hapo tutaomba ukaribisho. Mimi ni mgeni lakini nimeikamata maiki kwa ajili ya kuongoza tu shughuli hii, na tamani kusikia neno la makaribisho kutoka kwa wenyeji wa eneo hili. Kwa hivyo nipeleke maiki hii kwa mzee. Najua wenyeji wapo, wazee wenyeji ambao ndio watia fatha. Nilikuwa naomba nikabidhi maiki hii kwa mzee ambaye atatulia fatha, kisha tupate aya katika Qur'an na kisha ratiba zingine ziendelee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ila hadarati Nabii Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin. Amin. Alhamdulillah Rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Imamu, nilikuwa naomba uniongoze katika hili tafadhali. Mzee yupi ambaye atatupa makaribisho katika siku ya leo kwa wageni wetu?
Alhamdulillah Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika siku ya leo hapa katika siku hii tukufu adhimu ya kuweza kuungana na Waislamu wote katika kufungua msikiti huo.
Allahu alayhi wasallam.
Nilichosimamishwa hapa ni kuweza kutoa makaribisho, si ndio jamani?
Naam.
Kwa niaba ya Waislamu wa kijiji cha Kauzeni na waliokuwa karibu na kijiji cha Kauzeni kama kwa niaba ya kijiji cha Kibuta, samahani kidogo kwa sababu vimeungana ungana hapa, kijiji cha Kibuta pamoja na ndugu zao wa Kauzeni hapa, wanawashukuru sana wageni ambao waliohudhuria hapa na wanawakaribisha karibuni katika kijiji chetu. Hiki ndio kijiji cha Kibuta.
Naam.
Kama mnisikia kijiji cha Kibuta, Hamjafika, leo ndio mmefika katika kijiji cha Kibuta.
Naam.
Kwa hiyo inshallah tunawakaribisha mjisikie kama mko nyumbani hapa. Sisi tupo pamoja na nyinyi na kuendesha jambo hili mwanzo mpaka mwisho. Nadhani sina mengi zaidi, nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nilikuwa natamani sasa ni kusimamisha imamu walau na sisi tukusikie, imamu wa msikiti huu ambaye atakabidhiwa majukumu yote hapa, walau upate kutoa neno kwa wadhamini wa ujenzi huu wa msikiti, lakini pia na kwa Waislamu wote wa eneo hili. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu mliokusanyika katika hadhara yetu hii ya ufunguzi wa msikiti katika kitongoji cha Bembeza, kijiji cha Kibuta, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani. Kwa niaba ya imamu wa msikiti huu amenipa fursa hii ya kuzungumza nanyi maneno mawili au matatu wa ummin mliokuwa katika msikiti huu pamoja na ndugu zetu, wageni wetu, wafadhili wetu ambaye mmefika katika tukio hili kubwa la kihistoria kabisa katika kitongoji chetu cha Kibuta ambacho cha Bembeza ambacho kipo Kibuta. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili ni kubwa mno, na ndugu zetu wametufanyia jambo zuri kututengenezea nyumba hii ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo tu la kufanya ibada.
Naam.
Sasa ndugu zangu, nichukua fursa hii kukuambieni pamoja na ufunguzi huu, basi tujikite katika swala zima la kufanya ibada ili hizi nguvu zinazotumika zisiwe bure tu. Ndugu zangu, katika misikiti ndiyo sehemu ambaye sisi Waislamu tunakutana mara tano kwa siku, na ndiyo chanzo chote cha mafundisho ya dini yetu ya Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye hima katika kuitikia wito wa hiyo mida mitano ambayo tunatakiwa tukutane katika msikiti. Itakapoadhiniwa swala ya asubuhi, basi tufanye hima tuje kwa wingi. Adhuhuri hivyo hivyo, laasri, maghribi mpaka al-isha. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo hili walilotufanyia ndugu zetu liwe ni mwendelezo. Mwendelezo wa kivipi? Sisi tuitikia ibada ya Allah na vile vile tujitahidi katika kuja kupata elimu, na elimu inaanzia hapa. Kwa hiyo tunaona sasa hivi mazingira yamebadilika katika maeneo yetu. Misikiti hichi ni kituo cha pili katika kijiji cha Kibuta. Kibuta tuna vituo vichache sana vya dini ya Kiislamu. Nafikiri hichi ni kituo cha pili ukiondoa sentro yetu ya kwanza pale Gengeni sokoni pale, ambaye mimi ni katibu wa ule msikiti. Sentro yetu ya pili itakuwa ni hii. Kwa hiyo hizi sentro hizi mbili ziwe chachu ya kuanzisha elimu ya dini ya Kiislamu na watu wa eneo hili kuendeza ibada ambaye Allah ametulazimisha sisi viumbe wake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tumwabudu pale aliposema katika Qur'an, ma khalaqtum jinn wal ins illa liya'budun. Kwa hiyo kumwabudu, katika kumwabudu pako katika sehemu nyingi. Moja ya sehemu ni kudumisha swala tano. Inapatikana wapi swala tano za jamaa? Ni katika misikiti.
Kwa hiyo ukiangalia hapa mazingira ya eneo letu, tulikuwa tunakosa msikiti ndugu zangu wa kuswali katika jamaa. Kwa hiyo mazingira ya eneo hili, nyumba hizi zote tulikuwa tukiswali majumbani mwetu, maana tukitaka kuswali jamaa tunakimbilia sokoni ambapo ni zaidi ya kilomita ifuatazo kama 2.5 au 3. Kwa hiyo kwa kufanya jambo hili ni jambo muhimu mno. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru tu kwa kufanya hili na kuliona, na nafikiri bado tunahitaji nguvu zenu hapa katika msikiti. Tunahitaji tuone tunakuwa na madrasa nzuri kwa ajili ya watoto wa maeneo haya wapate elimu nzuri. Tunahitaji walimu wetu wa madrasa waboreshewe maslahi ili wapate kukaa muda mrefu zaidi darasani. Na nafikiri hapa nimeona umeme kwa jinsi tunavyobanwa, wakati mwingine watoto hadi saa 10, saa 11, 12 wapo shule, lakini pengine hapa tutapata fursa ya kusoma hata usiku. Hili ni jambo ambalo nafikiri wafadhili wetu nao wameliona, naona kuna umeme hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na hayo tutumie fursa hii vizuri, tuje katika ibada, na kuanzia sasa kama msikiti ulivyofunguliwa tupate hata mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu katika muda wa huo hiyo usiku, wa kutumia vizuri mwangaza ambao tutaupata kutokana na huo umeme. Hivyo ndugu zangu, kwa hayo tu machache, mimi nishukuru sana na niseme tu ndugu zetu hawa tuwaombee kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala awape maisha marefu na wajalie kuwafungulia riziki zao zilizokuwa halali, na wazitumie riziki zao hizo zilizokuwa halali katika mambo yenye manufaa ya dini yetu ya Kiislamu insha Allah.
Amin. Amin.
Na sisi tutumie wakati wetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hayo machache ndugu zangu, mimi nishukuru kwa kupewa fursa hii, na nilishindwa kukataa kwa sababu shekhe aliyonipa fursa hii ni mwalimu wangu, japokuwa tumesoma wote darasani, lakini alikuwa ni mwalimu wangu. Kwa hiyo kumkatalia mwalimu wako naye ni utovu wa nidhamu uliokuwa dhahiri kabisa.
Allah.
Kwa hiyo yale ambayo niliyoyaongea hapa, kama kuna mambo ambao nimeyakwaza au nimekukwazeni, ndugu zangu Waislamu, tusameheane insha Allah, na Allah atufikishe, atufanye tuwe na mioyo iliyokuwa na subira miongoni mwetu. Kwa kusema hayo niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa hivi nataka kumsimamisha miongoni mwa wageni ambao tumeambatana nao, Sheikh Ghulam, naye ana kalima, ana maneno ya kuweza kuwafikishia waumini wa msikiti huu. Basi nami nikupe fursa hiyo ili uweze kuzungumza nao. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kusafiri tulikotoka mpaka kufikia hapa pamoja na mengine kwa salama. Lakini pia nimtakie rehma Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Alayhi salatu wassalam.
lakini vile vile niwatakie kheri nyote ndugu zetu katika Uislamu mliohudhuria hapa na msiohudhuria hapa. Ndugu zangu katika Uislamu, tukio la leo ni tukio tukufu na ni tukio kubwa katika kijiji chetu, ambapo katika nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakayofanyika humu ni mema matupu. Na miongoni mwa waja wema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Shekhe wetu Abdul Qadir Al-Jahdhami, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema,
Amin.
Mwenyezi Mungu amjalie huruma zaidi, Na Mwenyezi Mungu amjalie umri wenye kheri naye ili aendelee kuwasaidia ndugu zetu katika Uislamu.
Amin.
Ndugu yetu ametoka mbali, ametoka Omani. Kuitaja ni jambo jepesi, lakini kusafiri kutoka Omani ukaja Dar es Salaam, ukaja Kisarawe, ukapita sijui Kazimzumbwe, mpaka ukafika hapa kijiji cha Kibuta, hiyo si kazi nyepesi. Na mtu ambaye ameweza kufanya jambo kama hilo, tunatakiwa kabisa kabisa, ndugu zangu, tumuombee dua ya kheri na tumtakie mema matupu inshallah. Tuseme inshallah. Lakini vile vile si vibaya katika Uislamu kupeana shukurani kwa Waislamu pale tunapotendeana mambo mema na mambo mazuri. Kwa hiyo kwa niaba yenu na kwa niaba ya Waislamu tunatoa shukurani za dhati kwa ndugu yetu shekhe wetu Sheikh Abdul Qadiri Al-Jahdhami kwa kazi kubwa anayoifanya kufanya jihadi katika Uislamu. Kwa sababu ndugu zangu, jihadi ya nafsi ni jihadi kubwa. Kupambana na nafsi ikakubali kuja kufanya matendo mema. Kwa hiyo msikiti huu, nasaha zangu kwenu ndugu zangu, isije ikawa sababu ya kufarakana kwenu. Msikiti huu iwe ni sehemu ya mshikamano kwenu ndugu zangu katika Uislamu. Na mshikamano huo usiwe wa maneno mdomoni, uwe ni mshikamano wa dhati kabisa. Lakini vile vile iwe ndiyo sehemu au chachu. Mnasema msikiti wa kwanza uko sehemu gani? Sokoni, sio? Huu ni msikiti wa pili katika kijiji hichi. Na mimi nafahamu vijiji vinakuwa na vitongoji vingi. Kwa hiyo iwe sababu msikiti huu kuweza kueneza misikiti katika kila kitongoji. Lakini msikiti huu iwe sababu ya kupata sehemu ya kujifunza namna iliyokuwa bora ya kuishi katika maadili mema, maadili ambayo tumefundishwa katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, lakini mafundisho ambayo tumeachiwa na Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tunazindua, lakini kama aliposema mtangulizi alosema alopita, kama ingelikuwa kuna madrasa katika eneo hili, maana yake lazima watoto wa madrasa wangekuwepo hapa. Na kwa vyovyote kungekuwa na kasida, kungekuwa na maulidi kidogo kwa ajili ya kumkaribisha nani? Kumkaribisha mgeni wetu, kwa sababu huyu ni mgeni wetu, lakini ni mgeni ambaye ameelekezwa kwa maelekezo yoyote anayotoa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba aje awasaidie, asimamie upatikanaji wa nyumba ya kufanyia ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nini? Katika kijiji chetu. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo hili ni jambo la thamani kubwa, kwa sababu hatuna mbadala zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika kulifurahia hilo, katika kulisherehekea au kulisherehesha hilo, hebu tufanye walau takbir. Takbir.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad.
Tunaendelea kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika hapa leo. Hii ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye kijiji hichi, lakini kwa taufiki zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na Uislamu ndio unifanya nikafika hapa leo kuja kuzindua msikiti wetu na kuwakabidhini msikiti. Na alhamdulillah nimefurahi kuona idadi kubwa ya watu waliohudhuria. Hii inaonyesha kwamba katika karia hii au kwenye kijiji hichi waumini bado wanaipenda dini ya Kiislamu. Ndugu zangu, inshallah kama tulivyojenga msikiti, inshallah itakuwa pengine mmependezewa na huu msikiti au vipi? Hau kuna msikiti mnaona una kasoro yoyote? Wala msifiche. Kama mnaona kuna kasoro semeni, ili nafsi ziwe safi. Tuwatengenezeni kile ambacho kilichokuwa kizuri. Kama mmeona kuna kosa lolote lile ndani ya msikiti au nje, tuambieni. Sisi ni wafadhili, lakini mimi kama ni kiongozi mkuu wa hii taasisi ya Al-Wadud duniani. Huu ni msikiti takriban msikiti 120 ambayo tushajenga mpaka hivi sasa. Tumejenga nchi nyingi, Tanzania, Kenya, Burundi na nchi zinginezo. Lakini alhamdulillah tumepata ombi ya kwenu baada ya kuonyeshwa msikiti wa kwanza ambao ulianguka, na alhamdulillah leo tumeshajenga msikiti. Lakini kaambiwa huko nyuma kwamba msikiti ulijengwa sio mzuri, hakadha wa hakadha. Basi hata nafsi yangu ikawa imekuwa imeingia unyonge sana. Lakini kwa kuwa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, hii ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wajibu kufika. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man bana masjidan bana Allahu qasra fil janna. Yeyote yule ambaye anajenga msikiti katika hii dunia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala humjengea nyumba ya kifahari katika pepo zake. Hapa tumejenga nyumba hii, msikiti huu kupitia mafundi. Lakini kule Allah Subhanahu wa Ta'ala atajenga nyumba ile ya mja huyu, yeye mwenye Allah ndiye atakayemjengea huyo mja nyumba. Ina maana kwamba ikiwa Allah atakujengea nyumba katika aljanna, wewe ni mtu wapi? Kwa hii ni tafsiri ya hii hadithi ambayo ilivyokuja wazi. Ndugu zangu, kutoa ni moyo. Unaweza ukatoa wewe shilingi 1000 na mimi nikatoa milioni 1, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pengine ile 1000 ikawa ina daraja kubwa kushinda hii milioni 1 ambayo nimetoa mimi. Mwenyezi Mungu haangalii katika sura zetu. Mwenyezi Mungu anaangalia katika nafsi zetu. Nafsi yako inakuambia umetoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au umetoa uonekane kwamba wewe unataka kufanya kitu fulani. Hii nafsi ndio inakuuliza na itakujibu wewe mwenyewe. Kwa hiyo mja yoyote yule anayefanya ibada kutaka aonekane yeye anasali kwa binadamu, huyo sala yake na kasoro. Na mja yoyote yule ambaye anatoa sadaka kutaka aonekane na watu kwamba yeye anatoa sadaka, haina kasoro. Ni lazima ahakikishe kwamba nafsi yake, moyo wake, anachokitoa amekitoa biwaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anapotoa kitu mtu asikifatilie, asikizungumzie mimi nimefanya kitu fulani. Dini inatukataza. Ukifanya jambo la kheri fanya, mwachie Mwenyezi Mungu. Kwa hii sasa tumepata mfunzo leo, tumekuja tumezindua msikiti. Alhamdulillah, nimeona msikiti mzuri, na kama una kasoro yote, kijana wangu yule pale Hussein, mwambie bwana kuna kasoro fulani tufanyieni, atafanya. Chochote mtakachokiona kina kasoro na huu msikiti mwambieni, na inshallah biidhnillah alkarim kitafanywa. Na kama Sheikh alivyosema, wanaomba madrasa, biidhnillah alkarim nitajitahidi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilivyoweza kupata udhamini wa msikiti huu na tukaujenga, na inshallah madrasa tutaijenga vile vile inshallah biidhnillah alkarim. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum. Sheikh, hii hapa tunakukabidhi saa ya msikitini. Sawa Waislamu, ili tujue time wakati wa tawqit ya sala. Hizi hapa tumeleteni mashaf na juzu amma. Mashaf ziko ishirini ngapi? Mashafu 20 na juzu 20. Sawa bwana.
Taanza watu madrasa.
Na hii kwa hiyo madrasa watoto juzu ziko humu na mashafu za msikitini. Jazakallahu khair. Kwa hiyo mambo tumemaliza. Sasa naombeni vijana, hebu njeni leteni begi.
Mola Karimu, Baraka za Hashimu, kwa baraka za Hashimu, walipe kula la kheri wote wa hisani, huko Omani, huko Omani, huko Omani, Mola walipe wote wa hisani. Kwa baraka za Hashimu, kwa baraka za Hashimu, kwa baraka za Hashimu, kwa baraka za Hashimu, Mola walipe wote wa hisani, wote nchini Omani. Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, Mola umlipe kula la kheri, wape baraka na nuru, wape baraka na nuru, waepushie kula hasad,
Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah. Salamu alaykum kina mama. Amjambo. Habari za hapa? Salama. Amjambo inshallah. Haya. Wazee kama mimi. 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 Wazee kama mimi.
kula hasad ya Rab. Kisha sala na salamu zimfikie Hashimu na aliwalo kiramu na sahaba wote pia. Kisha sala na salamu zimfikie Hashimu na aliwalo kiramu na sahaba wote pia. Mola walipe wahisani wote wa Omani, Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami.